Sana mtazamaji wa Bona TV, hizi ni sekeseke za kimichezo ambazo zimeweza kujiri kunako siku hii ya leo, na moja ya mambo ambayo yameweza kutukia, uongozi wa klabu ya Young Africans umewataka mashabiki wake kujitokeza kwa wingi kunako mkutano mkuu maalum ambao umepangwa kufanyika Februari 16 mwaka huu kunako ukumbi wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere jijini Dar es Salaam. Ajenda kubwa ikiwa ni kuelekea kufanya mabadiliko ya kisheria na kikatiba ambayo yataiwezesha klabu hiyo kuweza kuwa na mifumo ambayo ni imara katika soka la kisasa miongoni mwa timu bora barani Afrika. Wakati Yanga wao wakijiandaa kwenda kwenye mkutano mkuu wa dharura, Simba wao wamezidi kuchanja mbuga huko mkoani Dodoma ambako spika wa bunge Job Ndugai ameweza kuzindua kadi za wanachama kanda ya kati. Gharama ya kadi moja ni shilingi 22,000 ambayo shilingi 14,500 itakuwa inaingia moja kwa moja kwenye akaunti ya Simba. Zoezi hilo linaendelea wakati Simba wakizidi kujiimarisha na kujitanua kwa kukusanya idadi kubwa ya mashabiki na wanachama wapya, ikiwa wamepanga kufikia wanachama wapya 100,000 kwa mwaka 2020. Tupae hadi barani Ulaya ambako jana tulimshuhudia Mbwana Ali Samatta Samagol akiandika rekodi ya kuwa Mtanzania wa kwanza kuichezea klabu ya nchini Uingereza Aston Villa ambaye amejiunga nayo majira haya ya Januari katika mchezo wa nusu fainali ya pili kombe la Carabao dhidi ya Leicester City. Katika mchezo huo Aston Villa waliweza kuibuka na ushindi wa mabao 2-1 na kuwafanya kutinga hatua ya fainali kwa jumla ya mabao 3-2 ambayo walitoka 1-1 katika mchezo wa awali ambao ulipigwa kule Leicester City. Lakini pia Samatta anakuwa Mtanzania wa kwanza kwenda kucheza fainali ya Carabao Cup kunako uwanja wa Wembley, uwanja wa taifa wa Uingereza, ambapo atakuwa Mtanzania wa kwanza kucheza kati ya Manchester City au Manchester United, ambapo nusu fainali ya pili itakuwa inaunguruma leo. Manchester City watakuwa wanawalika Manchester United. Tunakumbuka mchezo wa awali ambao ulipigwa kule Old Trafford, Manchester United walikubali kichapo cha mabao 3-1. Lakini pia tukiachana na issue za Carabao Cup, tuangazie ligi kuu ya Uingereza ambapo leo kutakuwa na mchezo mmoja ambao utapigwa hapo baadaye kati ya Liverpool dhidi ya West Ham United, ukiwa ni mchezo wa kipolo. Ikumbuke kuwa kunako ligi kuu ya Uingereza mpaka sasa Liverpool amecheza mechi 23, nyuma mechi moja dhidi ya timu zingine zote. Hizo ndizo sekeseke ambazo zimeweza kujiri kunako uga wa michezo hapa Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Tukutane panapo majaliwa, usiache kusubscribe, kulike, kushare, kucomment ili uwe wa kwanza kupata kila tunachokuletea.